لله من أسمائه 99 من بعدها يتلون جزاء محصيها دخول الجنة كما رواه في صحيح السنة أبو هريرة عن المختار صلى عليه الله في الأعصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد. يقول تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Baada ya himidi zote, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na wote watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala, mimi na nyinyi, atujalie tuwe miongoni mwa watakaofuata mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wapenzi wasikilizaji, wafaidika na mawaidha, hakika tupo katika mwendelezo wa kukumbushana yale ambayo anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, lakini pia na kupeana nasaha na kuhadharishana juu ya yale ambayo Allah tabaraka wa taala anachukizwa nayo na kughadhibika nayo. Hivyo basi hatuna budi kuyapeleka na kuyatenda yale anayoyaridhia Allah tabaraka wa taala, kama vile mwenyewe alivyotuambia katika Qur'ani tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala ana majina mazuri, ana majina matukufu, basi muombeni kwayo kupitia majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na waacheni wale ambao wanaopumbazika na kuyasahau majina yake Allah tabaraka wa taala na kuyapuuza, basi hao wana hasara kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, watalipwa kutokana na yale waliokuwa wakiyatenda. Hivyo basi ndugu zanguni Waislamu, katika silsila ya majina yetu ambayo tukiendelea kuyataja majina yake Allah tabaraka wa taala, moja katika jina lake Allah tabaraka wa taala ameitwa Al-Mumit, yeye ndiye mwenye kufisha. Kwa tafsiri nyingine ni salibul hayati, yeye ndiye mwenye kuuchukua uhai. Takabbar utakavyotakabbar, leta jeuri unayoitaka wewe katika maisha haya duniani, vaa unavyotaka kuvaa, miliki unachotaka kumiliki, kuwa na nguvu unazotaka wewe kuwa nazo, nguvu za aina yoyote, lakini tambua ya kwamba yuko ambaye anaitwa Al-Mumit, ay salibul hayat, yani yeye ndiye mwenye kuuchukua uhai wetu. Na ndiyo maana katika adab za Muislam anapoamka usingizini anaambiwa amshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kila sifa njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu ambaye ahyana, kanirejeshea uhai wangu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuuchukua uhai wetu. Kwa hiyo anamshukuru huyu Muislam ambaye mwenye adabu iliyojaa tele ya kujua mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kusema kila sifa njema ni zake Allah tabaraka wa taala ambaye kanirejeshea uhai wangu baadama amatana, baada ya kuwa alikuwa amekushanifisha, kwa sababu sifa yake Allah tabaraka wa taala huwal mumit, yeye ndiye mwenye kufisha. Hivyo basi jina hili lina fadhila kubwa katika maisha ya Muislamu. Akiishi nalo, Akatambua umuhimu na akatambua cheo cha jina hili, basi moja kwa moja Allah tabaraka wa taala atakuwa katambua ni nini ambacho Allah tabaraka wa taala anamtaka, kwa sababu Allah tabaraka wa taala huwa almumit, yeye ndiye mwenye kufisha, yeye ndiye mwenye kuuchukua uhai. Anasema man akthara min dhikri almumit, atakayekithirisha kutaja jina hili almumit, ikawa ndiyo adhkari yake, hatta yash'ura bilhal, mpaka akapata ile midadi, yani akahisi kutokana na ile hali ya kulitamka jina hili, akahisi jina hili limejaa katika moyo wake, limekita katika moyo wake, ameweza kufahamu utukufu na daraja na cheo cha jina hili ambalo ni Almumit. Basi wanasema kisha thumma daa ala dhalimin, kisha jina hili baada ya kulitamka na kulitaja, kisha akainua mikono kumuomba Allah tabaraka wa taala juu ya wale madhalim. Labda kuna vitendo vinafanyika ambavyo ni vya dhulma, kuna watu ambao ni madhalim, kuna watu ambao wanawadhulumu watu haki zao, wanadhulumu heshima zao, wanadhulumu mambo yao ambayo wao wanayategemea katika maisha yao kuwa ndiyo sira na ndiyo mwongozo. Basi wanasema atakapoinua kuomba dua kuwaombea madhalimu hawa, wanasema halaka mubasharatan insha Allah, Mwenyezi Mungu atawaangamiza hawa watu moja kwa moja. Leo tunaona ni watu wangapi wanafanya dhulma, au ni watu wangapi wanawafanyia wenzao dhulma. Hata ile kumvulia heshima mwenzako Muislam tayari hiyo ni dhulma. Lakini tabaan jina hili Muislam alisome au alitamke, na huku akiomba dua awe na hadhar, sio kila jambo tu mtu kakuudhi basi uinue mikono na upitishe jina hili kuanza kulisoma kwa ajili ya kufanya nini, ya kuangamia mtu huyo. La, tunakusudia hapa ni ile dhulma ambayo imekithiri, kwamba sasa hapa hakuna budi, tumekushatumia njia zote zimeshindikana, tumekushatumia ustaarabu, tumekushaongea, tumeshazungumza, tumeshaeleza, tumeshaagiza wenye kutoa nasaha, tumemtuma huyu, tumemwelekeza huyu. Basi hapa ndipo ambapo Muislam sasa kinga yake itakuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutuhifadhi na kutulinda na atunufaishe katika yale anayoridhia na atuepushe katika yale anayoghadhibikia. Faidika na mawaidha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.